Aloni? Aloni?
Oya vipi?
Yaani uko kuchelewa kufungua mlango. Mbona unakuwa hivyo?
Vipi?
Vipi yani mimi nagonga muda wote Aloni Aloni utoke. Yaani jamani. Mama.
Oh, niambie. Fresh.
Fresh.
Sasa
Sasa tukaongelee ndani mpenzi wangu.
ndani wapi? Si kwani hapa hatuwezi kuongea.
Sasa mume wangu jamani, mambo haya kuongelea ndani tukaongelea hapa kila mtu asikie. Mimi kwamba tukaongelee ndani.
Sasa huu mtaa wangu wote nani sasa kusikia pia?
Sio mtaa wako wote, kuna mambo mengine sio ya kuongelea hapa nje. Twende tukaongelee ndani basi bwana.
Ya bwage hapo mimi ya bwage mimi nasikia bwana. Unaenda wapi sasa? Mbona unataka ugomvi wewe bwana? Mimi sitaki sasa kuingia ndani bwana.
Hivi Aloni unanichukuliaje? Au unahisi wewe unijui vizuri? Unataka kuamsha lile shetani langu la kila siku. Yaani mtu anapokuwa yuko chini, basi naye shuka. Unataka mimi unipandishe au?
Sasa kwa nini ukiongea hapa mimi sikusikii?
Sio kunisikia, maana mimi nimekuja na furaha zote, sasa unataka kunitoa hadi furaha. Kwani tukiongelea ndani kuna nini? Kuna mzimu ndani mpaka uniweke mimi nje kweli?
Mimi sitaki uingie ndani, sisi tunamaliza hapa hapa.
Okay, sawa, tuachane na hayo maana tusizozane mambo mengi. Mimi nimekuja na swala hili.
Wewe Mswahili, Mswahili bwana.
We baba. Sikia. Mimi tuachane na yote, mimi nimekuja na kitu hiki kimoja. Kimoja.
Iko kimoja kitu gani?
Sijui nianze wapi, sijui nianze kati, sijui nianze mwisho, sijui nianze mbele. Yaani hata sijui niongelee swala hili. Ni kwamba
Kaka samahani, kuna mtu namuulizia.
Pikipiki yo. Eh?
Kuna mtu namuulizia anaitwa Emmanuel. Sijui unamfahamu?
Manuel hapa mtaani wako wengi sana. Sasa sijui unatumia jina gani?
Na picha yake.
Una picha yake?
Ndio.
Kama una picha yake ni sawa. Hebu
Huyo hapa.
ya huyu. Huyu mimi namfahamu, huyu anaitwa Chankucha, sio Emmanuel.
Ila kwa maeneo haya nampata wapi?
Sasa kwa njia hii huku hii utapata tabu sana. Hii njia unaona njia ambayo mimi nimekuwekea hii?
Ndio.
Pita hapa. Utakuja hivi utakuwa na mti. Sawa. Mbele kidogo ndo kuna nyumba hivi nyeupe hivi ndio kwake hapo.
Sawa, nashukuru kakangu.
Asante.
Aya, asante.
mimi leo nimetoka hospitali. Kwanza habari yenyewe ni njema. Kwangu wewe nina furaha. Nahisi hata wewe utaifurahia. Leo mimi nimetoka hospitali maana naona sijielewi, najisikia vibaya, yani homa sio homa, chefuchefu nini. Nikasema ngoja nikacheki hali yangu kama na sasa hivi malaria yametapakaa. Kwa hiyo nikatoka huu mpaka hospitali. Kwenda hospitali nikamwambia daktari anipime. Kupimwa nimekutwa mjamzito, nina mimba yako.
Alo. Huyu nani?
Wewe huyu nani huyu?
Nani?
Wewe nasi ndani.
Aingie nini?
Subiri, nani huyu kwani?
Subiri. We, subiri tena uishie hapo hapo. Na hizo unijue huyu nani? Hembe kwa kizungu mengo. Wewe dada hivi una wazimu. Wewe hivi una akili kweli?
Wazimu umenikuta ndani vipi?
Kwani vipi vipi? Na ndo maana subiri.
Ah.
We, ndo maana Aloni ulikuwa unataka mimi uniruhusu niingie. Kumbe uko na huyu kishachu dako.
Wewe.
Sio wewe, usimtibue.
Nani huyu?
Sikia wewe binti nikwambie. Muulize huyu bwana wako huyu ambaye anajifanyaje tambui. Muulize bwana wako mimi nani?
Aloni huyu nani vipi?
Aloni huyu nani? Wewe huyu nani? Usinikodolee macho mimi.
Tulieni basi bwana, mnanichanganya. Huyu nani, huyu nani, huyu nani? Huyu si mwanamke? Kwani umuone kama mwanamke?
Sio mwanamke, mwambie mwanamke wewe.
Wewe.
Wewe vipisi vya bangi, sikia nikwambie.
Wewe vipi?
Mimi mwambie huyu bwana wako akwambie vizuri mimi nani?
Upo. Mimi ndo mwenye nyumba hii na mimi mama za mjengo Mrs.
Ah, we.
Aloni.
Ningekuwa napenda ungekaa ndani dada.
Wewe nini?
Vipi?
Sio kuwa ndani.
Eh.
Sio kuwa ndani. Wewe unanichukua wewe Aloni.
Aloni nani? Tuniambie.
Huyu si mtu fulani tu amekuja hapa ananigia mada yake sijui na nini.
Aloni sikiliza. Sio mtu, sikiliza nikwambie. Wewe nahisi unijui mimi.
Sikiliza wewe.
Yaani mimba yangu ndio itakuamkia wewe.
Sikiliza.
We dada, mimi hapa nina mimba ya huyu bwana hapo.
Nenda ndani.
Huyu kama alikuwa hajakwambia mimi ndio mimba na mimba.
Nenda ndani, nakuja, nenda ndani.
Sio nije wewe.
Nenda ndani.
Aloni.
Wewe Hadija wewe.
Wewe Aloni.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Hayo mambo yako ya kubatuka batuka ovyo mimi siyapendi. Sawa? Achana na mimi.
Kwa Aloni unanikana leo.
Achana na mimi, sitaki, simtaki wewe mtoto wala sikutaki wewe mwenyewe.
Aloni unanikana mimi leo. Umtaki mtoto nini? Wewe niambiaje? Subiri kwanza. Aloni njoo. Aloni. Na wow. Mimi najuta mimi bwana, kumbe muongo tapeli. Aloni, na utanitafuta nakwambia. Yaani mimi ndo naitwa Hadija na nitakukomesha na usije. Na wewe. Niwe mwanaume wewe, subiria.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Subiria nakwambia, ni Aloni nifanyie mimi hivyo. Haina shida. Haina shida. Na usinifuate nakwambia, mshamba. Naondoka.
nayahisi mapenzi.
Emanueli mpenzi wangu. Emanueli mpenzi wangu, za siku.
Salama.
Mbona nikaa umenikasirikia, kuna shida?
Kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Emanueli mpenzi wangu, hiyo safari mimi sikuipanga, ni wazazi wangu walinifosi. Sikupanga safari, ilikuwa ni ghafla.
Nafikiri ungefanya mbinu yoyote kuja kuniaga basi.
Sikuwa na njia yoyote babangu, ila yani ilikuwa ni ghafla, wazazi walinifosi. Sio kwamba mimi nilipenda kuondoka bila kuaga.
Sawa.
Naomba nisamee basi mpenzi wangu.
Hivi unajua niliumia kiasi gani baada ya kupata taarifa kwamba umeondoka?
Nisamee mpenzi wangu, nishakuelewa, yaishe, nimerudi. Basi naomba nisamee mpenzi wangu.
Kwa hiyo unakuja kuniona ili uondoke au unakuja ili ubaki?
Jamani mpenzi wangu, au mengine tutazungumza baadaye. Mbona haraka hivyo? Mimi nimekuja kukuona. Naomba nisamee mpenzi, nakuomba mpenzi wangu nisamee. Umenisamee? Naomba nisamee.
Ah, Flora wewe. Tu basi tuongee. Mambo vipi?
Poa.
Yaani muda wote unakuwa yaani una kisirani.
Kisilani?
Eh,
Wewe ndio unataka kunielewa.
Flora, mimi binafsi sina msemo mwingine wowote zaidi kiasi nitabaki kuongea neno hili moja. Flora, mimi nakupenda na pia yaani sijali kwamba unachelewesha kiasi gani kunipa jibu langu, lakini I hope leo utanipa jibu zuri. Naomba unipe jibu zuri leo.
Hivi mbona uelewi wewe? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe. Eh? Nishakwambia sikupendi. Mbona hutaki kuelewa?
Sio sitaki kukuelewa, bali naumia kwa sababu unakula vitu vyangu na kupa vitu vyangu una fresh. Sasa shida iko wapi? Au mimi mbaya labda na kasoro eh?
Hiyo hainihusu. Ila mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe na sikutaki. Ndiyo sikutaki, nampenda Aloni tu. Na kuhusu vitu vyako, si unalipa mwenyewe.
Ah? Unapenda nani?
Hujasikia?
Aloni. Eh? Hamna shida. Mimi nitaona mimi nafanyaje kwa hiyo Aloni wako. Yeah. Sawa.
Unaenda kufanya nini?
Niachie mimi hilo swala. Nitajua mimi nafanyaje. Subiri uone.
Unaenda kufanya nini?
Ah.
Unaenda kufanya nini?
Niache. Sister. Wewe. Vipi? Sister. Oh. Wewe vipi na masigara hiyo?
Kaka amenikuta mwenzio kaka, najuta kaka mimi.
Unalia sawa. Nimekukuta kitu gani?
Kaka.
Hebu lete kwanza hivi. Kwa vipi? Eh?
Aloni kunisaliti mimi, Aloni kanifukuza kama mbwa mimi, nimeenda kanifukuza, kanitimua kama nijui mimi kaka.
Nimeshakwambia wewe issue za Aloni, Aloni hakufai. Aloni malaya. Naongea kila siku hapa.
Kaka nimeamini.
Umeona leo?
Kaka mimi nimeamini. Kaka nimeamini, ningekusikiliza hayo yote yasingetokea. Mimi nimeumbuka mimi mjini, mimi mtu langu taeka umbe wote umeniisha, mdomo wote mfukoni. Mimi jinsi nilivyo mimi, Aloni kunifanyia hivi mimi kaka. Kaka nimepatikana kweli kaka. Tena ananisaliti mimi na mwanamke ndani. Kibaya zaidi kaka. Kibaya zaidi. Aloni aliniambia kudumisha mapenzi yetu lazima nishike mimba ndo atanipenda mimi. Nimeumbuka mimi, sura yangu nitaeka wapi? Umbea wote umeniisha.
Kwa hiyo kwa hapo una
Na ujauzito. Alafu tena kaka, Aloni alikuwa na wifi. Wifi Flora, wifi yule mchumba wako, yule mtu wako yule nimewakuta ndani.
nani? Flora. Subiri. Subiri.
Yule Flora nimekutana naye ndani, kanifukuza mimi kaka.
Subiri. Subiri hapo, subiri hapo, subiri hapo.
Na ukamchepechepe, yani sitaki hata kumuona, kamuue kabisa.
Kaka, najua kuniita kwako kuna jambo, kwa sababu nadhani wewe kuishi matukio. Umenitia nini?
Da. Wewe mwanangu sawa.
Haswa
Alafu umenisave vingi sana. Najua mimi kama unanijua mwenzako chapa ila. Sawa. Ila yani nimeyavuruga, nimeyabananga na sijui kama yani wewe acha.
tatizo
Hadija kani
nilijua tu, nilijua kwa sababu wewe ni mzee wa plani, matukio hayaishagi wewe. Ehe. Vipi tena kakufuma kama siku ile?
ajali kama ajali zingine.
Da.
Sawa. Ila katika maongezi yake amegusia, amesema yeye ana ujauzito. Ndio inazidi sasa kama vile nizidi kumpenda kwa sababu watoto wa kiume wengi tunapenda wanawake ambao wanatushikia ujauzito. Kweli tutatembea, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ila mtu anapokuambia swala la ujauzito ni swala kubwa sana. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari kumkana kwangu Hadija, Na maneno nilomjibu yale ndio maana nikakuita hapa tuje kuliongelea hili swala. Kama vipi wewe uende ukaongee naye, mwambie mimi anisamehe, mimi binadamu.
Sasa kama ulikuwa unajua hilo, kwa nini umemkana mtu? Alafu tena haitoshi, bora ungemkana basi peke yako. Yaani umemwonyesha dharau ambazo yeye mwenyewe nadhani sehemu alipo mpaka muda huu ana majonzi makubwa kaka. Usingepaswa kufanya hivyo. Kwa sababu mimi na imani mwanamke mpaka nakubali kukubebea ujauzito. Oya, kajitoa jua kwamba nakupenda kweli.
Sawa? Na ndio maana nikakuita kama inawezekana kaongea naye.
Kaka, haina shida. Kwa sababu Hadija yule ni shemeji yangu ambayo zimeiva. Zimeiva haswa. Na ndio maana hata akiniona ana imani kwamba kila kitu kimekaa sawa. Mimi nitaenda nitazungumza naye, nitaongea naye, na imani kila kitu kitakaa sawa.